Mbaya kwa jamii. Heshima ndiyo rutuba ya maelewano. Mapuuza na kiburi ndio ukame katika ardhi ya amani, upendo na umoja. Hatuhitaji kufanya mengi mtazamaji, badala yake tufanye moja kati ya mengi ili kujenga wengi na mengi.
Karibuni sana kwa matangazo yetu ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Tumekuandalia mengi katika chumba chetu cha habari kuhusiana na yale yote yaliyotendeka katika taifa letu la Kenya na kimataifa. Lakini mwanzo tupate vidokezo.
Wakazi wa mitaa Tuwani na Matisi mjini Kitale wanaishi kwa hofu kutokana na magenge ya vijana. Siku ya leo tumekuandalia kuhusu habari usajili wa wanafunzi unaendelea katika chuo cha walimu cha Nabongo. Michezoni ni kwamba timu ya Chapadimba kusafiri kesho Uhispania. Tumekuandalia malimwengu na tamko la siku.
Karibu tuandamane sako kwa bako hadi tamati. Mimi ni msomaji wako Lisa Lisney. Hivi leo siko peke yangu studioni, niko na mwenzangu
Mkulima Joseph Mwinami.
Karibu. Hofu na taharuki imetanda mjini Kitale huku magenge ya kihalifu yakiwakosesha amani wakazi wa mitaa Tuauni na Matisi. Timu Wanyonyi na habari zaidi.
Katika eneo la Tuwani viungani mwa mji mwa Kitale, maisha yamekuwa kama kutembea juu ya makaa yenye moto. Ingawa wenyeji huendeleza shughuli zao kama kawaida, ukweli mchungu ni kwamba hawawezi kusalia nje jua linapozama, kwani magenge ya vijana huwavamia kwa ghafla na kuwapora kisha kuwajeruhi. Wakazi wa Tuwani pamoja na Matisi wanasema mwezi mmoja sasa wamekosa utulivu, huku wakiirai idara ya polisi kuongeza doria hasa wakati wa jioni ili kudumisha amani. Kwingine, kamanda wa polisi wa eneo la Trans Nzoia Magharibi Eric Ngetich anasema zaidi ya washukiwa 100 walikamatwa na kutiwa mbaroni katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Tim Wanyonyi Nabongo TV, Bungoma.
Asante sana Tim Wanyonyi. Na hivi leo navyoongea sasa, mwanahabari wetu Anifa Nifa amekita kambi katika chuo cha walimu cha Nabongo kufuatilia swala zima la usajili wa wanafunzi wapya ambao walianza kuripoti tarehe 2. Hivi sasa mwenzangu, kama unanipata, hebu tujuze ni yepi ambaye anajiri.
Naam, asante sana mwenzangu Mwinami na kupata vizuri katika chuo hiki cha walimu cha Nabongo. Na ulivyosema awali kwamba usajili wa wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza unaendelea. Kufikia sasa idadi kubwa ya wanafunzi imeweza kushuhudiwa. Nimeweza kupata fursa kupiga gumzo na wanafunzi hao ambao wametoa mtazamo wao hasi kuhusu mapokezi bora katika chuo hiki. Vile vile mapema leo asubuhi, mwalimu msimamizi wa wanafunzi chuoni humu akiongea na kituo hiki, Bi Lilian Karakacha amewasihi wanafunzi wa mwaka wa pili na mwaka wa tatu kutoa maelekezo bora na ushirikiano kwa mambo muhimu ya masomo. Ni hayo tu ndio nimeweza kuyapa jicho, na kwa mtazamaji wetu nitazidi kujuza yale yanayojiri. Labda kabla sijarudisha kwako ushukani, una lolote?
Sina swali lolote, labda nitarudia kwako iwapo nitahitaji maelezo zaidi, lakini asante sana.
Nikiripotia runinga ya Nabongo nikiwa katika chuo hiki cha walimu cha Nabongo, langu jina Anifa Nifa. Kwako studioni Bwana Mwinami.
Asante sana Anifa Nifa, huyo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika chuo cha walimu cha Nabongo.
Wacha tumpate Val Kenyan na habari za malimwengu. Hivi leo tunakupeleka moja kwa moja hadi Webuye.
Huyu ataenda mbinguni. Mlinzi mwaminifu kutoka Webuye anayefanya kazi katika Junction Mall amerejesha dola za Marekani 300,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 38.8 za Kenya, ambazo zilikuwa zimesahauliwa na raia wa kigeni ambaye alikuwa akitaka kuweka pesa hizo nchini Kenya. Mumiliki alichukua pesa zake zote bila kumpa kwa askari huyo chochote. Kusema kweli, walimwengu wana malimwengu. Nikiripotia runinga ya Nabongo, langu jina ni Val Kenyan.
Asante sana Val Kenya. Wacha tupate habari za michezo na mwanaspoti wetu Bradley Fela.
Hujambo na karibu kwenye habari za spoti. AFC Leopards yawasajili wachezaji wawili, Kulubali kutoka Ivory Coast na Brian Ochako kutoka So United. Kwingineko, kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy kutangaza kwa kocha bora nchini Kenya. Hii ni baada ya kuiongoza timu hiyo kwa michezo ya CHAN hadi robo finali. Kimataifa, beki wa Tottenham Hotspur DJ Spence atakuwa mchezaji wa kwanza Muislamu kuichezea timu ya taifa ya Uingereza. Yote 9 10 ni kwamba ligi ya Uingereza imerejea kwa vishindo wakati ambapo Liverpool huongoza ligi hiyo kwa alama 9. Na hapo nafika tamati. Tukutane wakati mwingine.
Kwa majaliwa ya Maulana. Nikiripotia runinga ya Nabongo kutoka kaunti ya Bungoma, ni The Bradley Fela.
Shukrani sana Bradley Fela, wacha tumpate Cynthia Kavivi na tamko la siku.
Ukinunuliwa chakula cha bure hotelini, usiwe wa mwisho kumaliza. Nikiripotia runinga ya Nabongo, mimi ni wako Kabibi Cynthia.
Asante sana Kavivi Sinzia. Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo napiga msumari wangu wa mwisho katika habari zetu za siku ya leo. Kumbuka kwamba habari hizi na nyingine zaidi waweza tembelea mitandao yetu ya kijamii at www.nabongotv.co.ke, pale YouTube, TikTok, Facebook na hata Twitter. Nimekuwa msomaji wako Joseph Mwinami na mwenzangu Hivi leo nakuacha nikikwambia kwamba ikitokea upige picha na bibi ya wenyewe, hakikisha kwamba mikono yote inaonekana.
Lisa Lisney.
Kwa heri, tuonane baadaye.
Our principal, our deputy principal, Dean of Curriculum, teachers present,